Wakati mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA ikiendelea kuzima simu zisizosajiliwa kwa alama za vidole ili waweze kuwadhibiti wezi wa simu wanaotumia simu hizo kufanya uhalifu na kushindwa kudhibitiwa kirahisi, lakini bado wahalifu hao wameonekana kuendelea kupeta. Hali hiyo imetufanya sisi kufika katika ofisi za kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Lazaro Mambosasa, na kufanya naye mahojiano maalum kuhusiana na kero hiyo. Na hapa Mambosasa anaeleza kuhusu changamoto hiyo.
Kwa kuchukua fingerprint au alama za vidole. Niseme kwamba huu ni utaratibu ambao umewekwa na serikali kwa ajili ya kudhibiti masuala ya mawasiliano. Unajua mawasiliano kwa kawaida yanalinda usalama wa nchi. Mkiacha mawasiliano yakafanywa na watu bila kufuata taratibu, sheria, kanuni zinazo ongoza taifa lolote, nidhamu inakuwa haipo. Na tunaweza tukaangalia nchi za wenzetu, unakuta hata WhatsApp kwingine wamezikataa kabisa. Ni utaratibu wa nchi kwa ajili ya kulinda nidhamu ya mawasiliano, kwa ajili ya kulinda usalama wa watu wao. Kwa hiyo na kwa nchi ya kwetu, baada ya kuona kwamba watu wengi wanakuja nchini na wakifika hapo unakuta wengine wanafanya mawasiliano ambayo yanaweza yakahatarisha hata usalama wa nchi. Kwa hiyo Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kupitia TCRA waliweka utaratibu kwamba ili kudhibiti ni nani anamiliki simu gani, laini gani, na ni nani amefanya mawasiliano gani, ni lazima usajili ufanyike ili iwe rahisi kumfikia mhusika. Na taratibu hiyo iliwekwa kwa malengo mazuri tu, kama nilivyosema kwamba usalama. Tunataka tuone nani ametuma ujumbe gani, nani amewasiliana na nani, na kwa malengo gani, na walichokuwa wanapanga ni kitu gani. Basi yote hayo yalipelekea kwamba kuwe na umuhimu wa kusajili laini za simu. Sasa swali lako kwamba pamoja na usajili huo lakini wizi unaendelea kutokea. Niseme tu ni huruka ya binadamu. Binadamu kuna shida ya kupenda kuendeleza vitendo vya uhalifu. Tukumbuke kuna kwa mfano nchi ya Tanzania imeweka adhabu ya juu kabisa kwa mtu anayemuua mwenzake na ikathibitika kwamba alifanya hivyo akiwa na nia ya kumuua, kumuondoshea uhai wake, anakuwa amevunja sheria mama ambayo ni haki ya kuishi mtu huyo, na adhabu yake ni kunyongwa inapothibitika mahakamani kwamba alitenda kosa hilo kwa nia ovu, adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Lakini watu wanaendelea kuwa, pamoja na kwamba anajua kwamba yani adhabu pekee ya kosa lile ni yeye mwenyewe kuuawa, kunyongwa mpaka kufa, lakini bado wanaendelea kutenda makosa hayo ya mauaji. Kwa hiyo kama kuua ambako adhabu yake ni kifo, wanaendelea kuua, sioni kama nyewe mtashangaa kuchukua alama za vidole kwa kujua kabisa hii ni line ya Lazaro Benedict Mambosasa, na bado Mambosasa huyo akaendelea kutenda kosa. Ni huruka ya binadamu ya kutenda yale ambayo pengine anafikiria kwamba anataka kuyatenda bila kujali kwamba ni makatazo ya sheria za nchi. Kwa hiyo niseme kwamba nia ilikuwa ni hiyo ya kudhibiti nidhamu ya mawasiliano kwa ajili ya usalama, lakini pale ambapo mtu ametenda kosa la jinai iwe ni rahisi kumfuatilia ili kuweza kumpata kwa ajili ya kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria.
Akizungumzia wale wanaotuma meseji za tuma pesa kwa namba hii pamoja na waganga feki wa kienyeji, Kamanda Mambosasa amesema ni kweli hao wahalifu wanaendelea kutuma hizo meseji, na pia akafafanua kuhusu namna wanavyopambana kukabiliana nao. Huyo hapa Mambosasa.
Niseme tu kwamba jeshi la polisi lina mpango mkakati wa kuwafanya wananchi waepuke kutapeliwa kupitia mitandao hiyo. Na tunachokifanya kwanza ni kama hivi mlivyokuja, tumeendelea kutoa elimu kwa umma wa Tanzania kuepuka kutapeliwa kwa kuitika maelekezo yanayoletwa kwa ujumbe wa simu Kutoka kwenye simu ambayo huifahamu. Na mara nyingi tumekuwa tunawaeleza hakuna mtu ambaye, kwa mfano, wamekuwa wanasema hebu nitumie fedha, umeshinda, unaandaliwa malipo, tuma fedha ili tukuandalie malipo ya milioni kadhaa. Mimi kila nikisimama kwenye podium ninawaambia wawajibu kwamba hebu tengeneza malipo hayo alafu kata gharama, badala ya kutaka advance kwangu niliyeshinda, tengeneza kutokana na pesa hizo unazoniandalia alafu kata sehemu ya gharama. Ukishamwambia hivyo najua huyu haingiliki. Lakini Watanzania wengi wamekuwa ni wakukurupuka kufikiria kwamba kuna hela za bure ambazo zinatolewa tu kupitia kwenye simu au kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hela hizo hazipo, hao ni matapeli. Lakini pamoja na kutumia fursa kwenye media, tumeendelea pia kupitia kitengo ambacho kiko kwenye kamisheni ya ushirikishaji jamii makao makuu ya polisi. Ipo forum ambayo imewekwa ambayo inatoa ujumbe jeshi la polisi likiwaelimisha wananchi kwamba epuka matapeli, usitume pesa kwa mtu usiyemjua, lakini usishawishike kwamba umeshinda alafu kadaiwa hela. Lakini tunawaendelea kuwaelimisha wananchi kwamba waepuke kutoa pini zao au kutoa namba zao za siri kwenye akaunti zao ambazo ziko kwenye mabenki mbalimbali, kwa kuwa kufanya hivyo ni kuhatarisha usalama wa hela yako mwenyewe. Wengine walizoea anatoa, yuko busy na mambo mengine, anatoa kadi alafu anampa na password, nenda kanitolea 300,000, ifika password yangu hii hapa. Sasa kinachofanyika ni kwamba hiyo password haishii kwamba akitoa atakurudishia, inakuwa shida. Lakini pia watu wamekuwa wanaibiwa, wengi wanakuwa ni wagumu wa ku operate utoaji wa hela kwenye ATM machine. Kwa hiyo wanachokifanya, kunakuwa na litapeli liko pembeni, akiona anazubazuba, leta nikusaidie, huko anakuwa na kadi fake inayofanana na hiyo. Kwa mfano ni NMB au ni CRDB, anakuwa na CRDB fake. Kwa hiyo anapomtolea, wakati wa kumrudishia ameshapata password, anachukua kadi fake anampatia mhusika na hela ameshatoa. Ile aliyobaki nayo ndo hiyo sasa ambayo ni ya mteja huyo mhusika ambaye alikuwa hawezi kuoperate. Kwa hiyo anachokifanya baadaye ni kurudi anatoa hela zote.
Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.